Rais wa Russia Putin anasema Russia iko tayari kusaidia wafanyabiashara wa China kuchukua nafasi ya makampuni ya magharibi ambayo yameondoka Russia kutokana na vita vya Ukraine, wakati wa mazungumzo rasmi na mwenzake wa China Xi Jinping. Rais wa Russia pia alisema amejadiliana na kiongozi huyo wa China kuhusu bomba la Power of Siberia 2 ambalo litasafirisha gesi ya Russia hadi China. Xi Jinping pia alisema katika mkutano huo kwamba alitaka kuimarisha uratibu na ushirikiano na Russia. "Ninapendekeza kuimarisha uratibu na ushirikiano wetu," aliongeza. Wakati huo huo, katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg alionya China dhidi ya kusambaza silaha kwa Russia. "Hatujaona uthibitisho wowote kwamba China inapeleka silaha hatari kwa Russia, lakini tumeona baadhi ya ishara kwamba hili limekuwa ombi kutoka kwa Russia na kwamba hili ni swala ambalo linazingatiwa na mamlaka ya China," Stoltenberg aliwaambia waandishi wa habari mjini Brussels. China haipaswi kutoa msaada mbaya kwa Russia ambao utasaidia vita haramu, alimalizia kwa kusema Jens Stoltenberg.